Mtazamaji wa Manara TV, ukisikia Shekhani mtambo wa mabao pia huwa hapa. Bwana Shekhani, mambo vipi?
Naam. Poa.
Wanakuita Shekhani mzee wa mashuti.
Makombora.
Unasema ukimweka Shekhani golikipa utamuua. Niambie faraja yako.
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa furaha nilokuwa nayo leo. Ya mara yangu ya kwanza kuja kwenye timu napata ubingwa. Nashukuru sana Mungu.
Hiki siku mara yako ya kwanza umepata ubingwa. Binafsi kama mchezaji umejifunza nini katika michuano hii?
Nimejifunza kwanza kuwa na subra. Unakuja kwenye timu kama hiyo lazima uwe na subra na kupambana tu.
Kwa mwenendo wa timu ya Young Africans ulitegemea tu itatokea mtachukua kombe?
Kwa timu kubwa nilikuwa nategemea kuchukua kombe, ila juhudi. Lazima useme unachukua kitu wakati juhudi yako haionekani. Lazima una juhudi utachukua kombe.
Ushindani hasa umeuona wapi?
Na katika mechi kubwa kama hivi, mechi kubwa kupata nafasi kucheza, na wewe mwenyewe kujionesha tu kucheza mpira.
Ni mechi gani kwa upande wako nikikuuliza utakuja kuisahau hata ukiamka?
Mechi iliyokuwa sisahau ya Azam.
Ya Azam tu.
Waliotufunga hapa.
Waliwafunga hapa.
Sitoisahau na fujo waliotufanyia sitoisahau.
Mnakwenda kukutana nao tena kwenye fainali. Pengine nini hasa tutegemee kukiona?
Kama wachezaji na tumeona walipotufunga na mapungufu yao tumeyaona. Ndio tunaenda tunaambia shabiki tunaenda kulipa kisasi, alkisasu haki.
Mnawahakikishia mashabiki kwamba mtakuja na kombe la FA.
Tunaenda kulipa kisasi Zanzibar.
Ndio. Tutegemee kukuona msimu ujao ukiwa ndani ya uzi wa Young Africans.
Bado nipo sana mpaka nifukuze wenyewe.
Bado upo sana.
Nipo sana Jangwani.
We! Hakuna ofa yoyote iliyojitokeza.
Hiyo siri yangu, siwezi kusema hiyo siri, hiyo siri yangu.
Tuambie kidogo. Kidogo tu. Lakini mazungumzo yameanza.
Mazungumzo yapo lakini hiyo siri yangu kama mimi mchezaji.
Timu siri yako, lakini mazungumzo yameanza.
Mazungumzo yameanza, timu zipo.
Shukrani.
Na asante.